Faida ya sala ni nini?
Baada ya sala aliposema Mwenyezi Mungu, hakika sala inaondoa mambo maovu ya aibu na uasi. Qurani. Faida ya pili, moyo wa mtu unaingiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu rohoni.
Iqama ni nini?
Ni kama ni mwito wa sala ya faradhi. Imamu anaposimama kwa ajili ya kusalisha sala ya faradhi, mtoa azana au muadhini anatakiwa asome azana nusu ya maneno ya idadi yao.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo katika kambi ya Mlima Sita, naye kijana mwenzangu hapa naomba ajitambulishe kisha nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Tariki Omar, natokea tawi la Ntobo.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani aliyekupa jina hilo la Uislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa jina la Muislamu.
Maana ya Uislamu ni nini?
Maana ya Uislamu ni utii na unyenyekevu na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mradi wako ni nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu?
Na dini yangu inafundisha amani na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Maana ya Uislamu ni nini? Maana ya Uislamu ni nini?
Maana ya Muislamu ni yeye anayekaa kwa amani, anasimamisha amri za Mwenyezi Mungu na anajitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nguzo za dini ya Kiislamu ni ngapi?
Tano,
Taja nguzo za Kiislamu.
shuhudia kalima taibani, sali saa 5 kila siku, kufunga saumu ya Ramadhani, kutoa zaka na kuhiji Kaaba.
Nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani ziko sita:
Taja nguzo za imani.
kuamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya Kiyama, kuamini kudra ya Allah.
Hakika ya imani ni nini?
Hakika ya imani si kukiri tu, bali ni kukiri pamoja na kutenda.
Kwa njia gani mtu anaweza kupata ucha Mungu?
Tudumu sana katika maombi yetu na katika sala zetu.
Sala ni nini?
Sala ni nguzo ya pili ya Kiislamu na maana yake ni dua kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sala inasaliwa mara ngapi?
Waislamu wanawajibika kusali mara 5 kwa siku.
Sala ya asubuhi au alfajiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya asubuhi alfajiri inasaliwa kuingia kwa alfajiri mpaka kabla ya kutoka kwa jua.
Sala ya adhuhuri inasaliwa wakati gani?
Sala ya dhuhuri inasaliwa kuteremka kwa jua mpaka saa 9.
Sala ya alasiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya asiri husaliwa saa 9 mpaka kuchwa kwa jua.
Sala ya magharibi inasaliwa wakati gani?
Sala ya magharibi husaliwa kuchwa kwa jua mpaka kupotea kwa mawingu mekundu.
Sala ya isha inasaliwa wakati gani?
Sala ya isha husaliwa kupotea kwa mawingu mekundu mpaka nusu ya usiku.
Faida ya sala ni nini?
Baada ya sala aliposema Mwenyezi Mungu, hakika sala inaondoa mambo maovu ya aibu na uasi. Qurani. Faida ya pili, moyo wa mtu unaingiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu rohoni.
Iqama ni nini?
Ni kama ni mwito wa sala ya faradhi. Imamu anaposimama kwa ajili ya kusalisha sala ya faradhi, mtoa azana au muadhini anatakiwa asome azana nusu ya maneno ya idadi yao.
Sharti za sala ni ngapi? Zitaje.
Sharti za sala ziko sita. Moja, nguo ziwe safi na mwili wa mwenye kusali. Tatu, pahala pa kusali pawe safi. Mbili, pahala pa kusali pawe safi. Tatu, uso uelekee kibla. Nne, kunuia sala. Tano, uchi uwe umefunikwa. Sita, uwe wakati wa sala.
Sala inasaliwa wapi?
Sala inasaliwa msikitini. Mtu akiwa shambani au ofisini atafuta sehemu safi na tandike mkeka au shuka na asali pale pale. Ikiwa mwanamke haruhusiwi isipokuwa katika sala ya Idi na sala za Ijumaa.
Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu wakati gani?
Katika sala tunatakiwa tuombe maombi yetu katika hali ya sajida baada ya tasbihati.
Katika sala tasbihati ni nini?
Tasbihati ni maombi yanayofanywa katika rukuu na katika sajida,
Kwa nini tunamuomba Mungu katika lugha zetu?
ili mtu aweze kupata kujua anachokiomba, atapata unyenyekevu zaidi.
Kuna aina ngapi za sala?
Kuna aina nne za sala:
Taja aina nne za sala.
sala ya faradhi, sala ya sunna, sala ya wajibu, sala ya nafali.
Faradhi ni nini?
Faradhi ni sala zilizolazimishwa na Allah, hizi ni za lazima.
Wajibu ni nini?
Wajibu ni sala ambazo Muislamu anawajibika kuzisali.
Sunna ni nini?
Sunna ni sala ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidumu kuzisali.
Nafali ni nini?
Nafali ni sala zinazoongoza ukaribu na Allah.
Vitendo gani ni faradhi ukiachana na sala?
Kila amri ya Mwenyezi Mungu ni faradhi, kama vile kumtii Allah na kumtii mtume na kuwatii mtume wa Allah, kuwatii wazazi, kulea vyema watoto na kupima sawasawa kipimio.
Taja idadi ya rakaa za sala ya alfajiri.
Sunna rakaa 2, faradhi rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa za sala adhuhuri.
Sunna rakaa 4, Faradhi rakaa 4 kisha sunna rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa ya sala ya alasiri.
Faradhi rakaa 4.
Taja idadi ya rakaa ya sala ya magharibi, ya sala ya magharibi.
Faradhi rakaa 3, sunna rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa ya sala ya isha.
Faradhi rakaa 4, sunna rakaa 2, kisha rakaa 3 witri ambazo ni wajibu.
Je, tunaweza kusali kumuiga imamu bila ya kusoma maombi kimya kimya?
Hapana, tunatakiwa kusoma katika sehemu zote husika.
Umuhimu wa sura Al-Fatiha ndani ya sala ni upi?
Umuhimu wa sura Al-Fatiha, Mtume sallallahu alisema la salata illa bil Fatiha, yani hakuna sala bila ya kusoma sura Al-Fatiha.
Nikiwa nasali nyuma ya imamu, je, nitasoma sura Al-Fatiha na mimi?
Ndiyo utasoma kimya kimya.
Sala ya faradhi ikiwa rakaa 4, tutasoma vipi sura Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa 2 za mwanzo utasoma sura Al-Fatiha na maombi mengine ya Qur'an tukufu. Lakini katika rakaa 2 za mwisho utasoma sura Al-Fatiha tu.
Sala ya sunna au nafali ikiwa rakaa 4 tu, je, tutasoma sura Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa zote utasoma sura Al-Fatiha na maombi mengine ya Qur'an tukufu.
Tahajjud ni nini?
Tahajjud ni sala za nafili zenye rakaa 8 zinazosaliwa rakaa mbili mbili.
Tahajjud husaliwa katika muda gani?
Tahajjud husaliwa katika usiku wa manane kabla ya sala ya fajiri.
Ukiachana na tahajjud, kuna sala nyingine za nafali?
Naam, kuna sala zingine za nafili zinazosaliwa wakati wowote.
Sala ya nafali ina faida gani?
Sala ya nafili huongeza karibu na Allah.
Ni yapi masharti ya sala?
Nguo zisiwe chafu, kushika uzu, uso uelekee kibla na kunuia sala husika.
Adhana ni nini?
Adhana ni mwito kwa watu katika sala.
Adhana inatolewa wakati gani?
Adhana hutolewa kabla ya sala ya faradhi kwa kujitayarisha na kusali.
Soma adhana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar maana yake nini?
Allahu akbar maana yake Mungu ni mkubwa kuliko wote.
Ashhadu an la ilaha tafsiri yake ni nini?
Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa, nashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah tafsiri yake ni nini?
Nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah.
Hayya ala salah maana yake nini?
Njooni katika sala, njooni katika ufaulu.
Hayya ala falah maana yake nini? La ilaha maana yake nini?
Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Katika adhana ya alfajiri mwadhini anatakiwa kusema nini baada ya hayya ala falah?
As-salatu khairu minan naum.
As-salatu khairu minan nawm maana yake nini?
Sala ni bora kuliko usingizi.
Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye. Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela.
Mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.